Kwa ofisi kama hiyo, kama kubadilisha hiyo, wakati nilienda kubadilisha hiyo maneno, siku moja mimi nimeamka asubuhi nikaenda kwa ofisi ya Registrar of Persons, nikamwambia wiki hii yote mzima mimi ndio nitakuwa Registrar of Persons mwenyewe nikiwa hapa kama waziri. Kwendeni tafuta ofisi nyingine ukae. Nikakaa hapa nikaanza kuuliza maofisa, mnafanya kazi hapa namna gani, nini inafanyika? Ndio nikagundua hii uchafu yote ambayo ilikuwa inafanyika. Na tukasafisha kuendelea. Kenya hii inahitaji kusafishwa. It needs to be fixed. Watu waambiwe hii kazi haiwezi kufanyika namna hii. Mimi unajua nikiwa rais na nikiwa mfanyakazi wa serikali, au mashirika mengine ambayo yanafanya kazi kwa umma, mimi siwezi kuuliza ripoti, eti uniletee ripoti kwa ofisi. Nikilala ofisi nikifanya nini? Huduma ya watu iko pale nje. Utaamka asubuhi siku moja unipate hata niko kwa hospitali yako asubuhi. Uniambie mbona watu wanakaa kwa bench mpaka saa 3 hawajahudumiwa. Nimeenda kwa ofisi moja wakati nilikuwa acting minister for lands. Ofisa wa lands alipokuja njiani akaambiwa eti waziri ameingia kwa ofisi, aliingia hapo akasirai. Kwa sababu niliingia hapo saa 1:30 asubuhi. Sababu wananchi walikuwa wamelalamika kila wakati. Eti hapa tunaitisha hongo sijui nini. Sasa mimi sikumwambia mtu, niamka siku moja nikaingia kwa hiyo ofisi, nika for about 20 minutes tulikuwa watu wawili kwa hiyo ofisi, sweeper na mimi. Sababu maofisa hawajakuja. Alafu wanaanza kutuliko kujileta ndani. Ndio mkubwa wao alipoambiwa eti waziri kwa ofisi alizirai hapo kwa car park. Kwa sababu wananchi wanateswa namna hiyo. Badala ya mtu kuamka asubuhi, wewe unalipwa na serikali, unalipwa pesa na serikali. Alafu unapitia hapa, unapitia sijui wapi, unapitia kule ku collect hongo na watu wanakungojea kwa ofisi kufanya hiyo kazi. Sasa hiyo ndio kuwa dikteta, kuhakikisha kwamba kazi imefanya na wananchi wamepata huduma. Ni kufuatilia sheria na kanuni ya kufanya kazi vile iko. Utendaji kazi mimi ndio number 1 ya focus ya kwamba tukilipwa na wananchi tufanye kazi. Kama hatutaki kufanya kazi tukae nyumbani. Biblia inasema whatever your hands find to do, chochote mikono yako inaweza kushika na kufanya, do it as unto the Lord. Wale wananchi tunatumikia ni kama tunamtumikia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hakuna haja ya kuregarega kwa kazi. And by the way, let me tell you VOJ, nimesema mara nyingi, mimi sitafuti pesa, sitafuti ukubwa, mimi natafuta opportunity ya kutumikia watu wa Kenya. Na sio theoretical, mimi nitafanya kazi, wataniona nikifanya kazi and they will feel it that the government is now seriously delivering on services. Kwa hivyo yeyote ambaye anasema nilifuata sheria, unajiuliza, unajua hata kupika school bus
Rangi ya yellow.
rangi ya yellow. Parliament had passed a private members bill. Na ni kwa sababu kila mtu alikuwa anasema ni njia gani tunaweza kupunguza ajali za magari ya shule. Wakuu wa shule wengine wanakodisha magari ya shule kwenda kufanya matatu sijui nini. How do we bring order in this sector? Wote tuweke hivyo. Na sasa hiyo ni kuwa dictator. You know the difference is delivery, not dictatorship. That is a different delivery, not dictatorship.
Asante, asante,
Deliver. Kwa hiyo kitu umeambiwa watu waone kazi kweli, huyu muungwana kazi imefanyika. Hiyo ndio mimi nazingatia tu.
asante, asante.
Yeah.
Labda jambo lako la mwisho tukiwaaga wasikilizaji ambao wamekuwa wakitusikiliza tangia saa 2 za asubuhi ya leo, na kulikuwa na hili swali la una mipango gani ya kutembelea watu wa Siaya, Kisumu, Homa Bay, muendeleze mazungumzo kama haya nao?
Kwanza kabisa VOJ nakushukuru.
Asante.
Na nashukuru wenzako na wale wote ambao wamefanya huu mradi kufaulu, kukutana na nyinyi na kuongea na wananchi kupitia njia hii. Na mimi naomba majaliwa ya Mwenyezi Mungu kila wakati fursa ikipatikana nitakuwa tayari kuzungumza na wananchi, kwa sababu tunatafuta kushirikiana na wananchi wa Kenya. Sio eti ni sisi tunaenda kufanya hiyo kazi ama kufanya hiyo maneno. Sisi tunataka kujitolea kuongoza watu wetu kama timu ya kwenda kubadilisha maisha yetu na kufanya vyema vile tunavyoendelea mbele. Kwa hivyo nakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee. Pili, ninawashukuru wananchi wote wale wa Kenya ambao wametuandikia, wale ambao wametuuliza maswali, yale ambayo sijamaliza kujibu kwa sababu ya wakati. Naomba Mwenyezi Mungu nitapata fursa nikitembea pale nje kuyajibu, na niko tayari wakati wote. I am offering myself for public assignment. Mimi niko tayari kujibu maswali hiyo. Hakuna kitu mimi natoroka. Number 3, nimekuwa nikikutana na watu wengi wengi sana wa nyumbani. I mean almost every day. Jana hata leo niko na viongozi wengine kutoka pande hiyo ya Kisumu, Homa Bay, Migori, tumezungumza. Na unajua approach yangu mimi, I prefer more the consultative and engagement method first. Kabla ya kwenda kupanda juu ya gari, ningependa kuongea na watu, na nimekuwa na mkutano na viongozi wengi, ma MCA, viongozi wa walimu kutoka pande hiyo ya Kisumu, Migori, ni tunaongea polepole, tunashauriana na wananishauri. Sasa nitaanza mpango unaitwa listening tour, listening movement, kukutana na wananchi. And nitaenda kaunti zote, Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, everywhere, all the way Vihiga, Kakamega, hiyo tukisafiri na wenzetu wote kusikiza, kuongea na wananchi, kuwaomba maoni yao na kujibu maswali yao na kuwaeleza vile sisi tunataka kubadilisha nchi. Na majaliwa ya Mwenyezi Mungu nafikiri tutakubaliana, na Mungu akiwagusa roho na wao wakubaliane, tuwe pamoja, watusaidie. Nimalizie hili jambo la mwisho. Na mimi nataka kusema hivi, nikiwaangalia Wakenya kwa macho yao, sitafuti kazi ya urais wa Kenya kujitajirisha, eti nipate pesa niwe tajiri wa kupindukia. Hiyo sio sababu mimi natafuta uongozi. Natafuta uongozi kutumikia, kutafuta namna ya kutumikia watu wetu. Na kwa sababu mimi ninaamini nina uzoefu wa serikali, nina uzoefu wa kufanya kazi hata na mashirika ya kimataifa, ninaelewa uongozi wa nchi na ninaelewa serikali like the back of my hand, as I normally say. Niko tayari kuanza kazi siku ya kwanza. The president of the country is not an apprentice. Sio mahali unaenda kufundishwa kazi ukuwe ni miezi 6 ya kufundishwa alafu uingie. Inahitaji uwe unaelewa ni kazi gani inahitajika kufanya na nini kinahitajika kufanya. Mimi niko tayari na ninaamini kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niko na experience hiyo, nimefanya kazi katika hiyo environment, ninaelewa nchi yetu very well. Tukishirikiana na wenzangu wote, na nchi hii iko na watu ambao wengi sana huwa talented na wako na elimu ya kutosha. Tukishirikiana nao vile tumeshirikiana na wengine huko mbeleni, akina Profesa Magoha na wengine, tukafanya kazi, tunaweza pia kutekeleza pia mipango mipya na kusaidia nchi yetu. Lakini kila mahali ninaenda, na hapa ndio ninamalizia, kila mahali ninaenda Kenya hii nikizungumza na wananchi VOJ, swali ninasikia kutoka kwa Wakenya ni kama lile swali linaulizwa katika kitabu cha Nabii Isaya. Mungu anauliza, ni nani tunaweza kumtuma? Ni nani ataenda na sisi? Nani anaweza kutusaidia kutuokoa kutoka kwa hii shida tuko nayo? Na mimi asubuhi ya leo na kila wakati na kawaida ninajibu, nimekuja hapa kujibu hilo swali kusema nitume mimi. Niko tayari, nitume mimi. Niko tayari kutoa mchango wangu, sio eti kwa sababu mimi nina ujuzi zaidi sana ama mimi ninajua mambo mingi zaidi kuliko wale wengine, lakini kwa sababu niko na huo uzoefu, niko na huo experience na niko tayari kufanya na wengine kubadilisha nchi yetu. Na nikipata nafasi hiyo, nchi hii will not be the same again. So ninasema kwa kumalizia kwamba niko tayari, nitume mimi. Thank you.
Asante. Asante sana. Ako tayari, anasema ako tayari atumwe kwa minajili ya kuibadilisha Kenya. Owacho ni en jaote, en servant, is not a leader, is a servant of the people.